Unasema nini? Sema boundary. Wanatembeleana dada wa kiume na wa kike, wanaenda kuabudu chumba cha mwanaume mpaka saa 6, wako fellowship wawili wanamwabudu Bwana. Sijasema chochote, naongelea boundary kwamba mwanaume na mwanamke, positive na negative zinakutana pamoja, zinaabudu. Utaona kwa nini siku hizi kuna shida kwenye fellowship na kwa wapendwa, sababu hamna boundary. Boundary yes. Mungu aliweka mipaka kwenye bustani ya Eden. Mungu alipomuumba mwanadamu, cha kwanza akamwekea mipaka. Angalia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16, twende pamoja, 1 2 3, twende.
Bwana Mungu akamwagiza huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Aha. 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 Umeona boundary? Umeona? Matunda yote kula, lakini matunda ya mti wa mema na mabaya usile. Sema mpaka. Sema mpaka. Sema mpaka.
Paka.
Mungu aliwekea mpaka. Kuleni mengine yote, hapa msivuke. Siku mtakapokula, siku utakapovuka fence, utakufa hakika. Imeandikwa. So setting boundaries, find peace. Hauna boundary, na kuambia ukweli leo, hauna amani ndani yako. Na utakuwa na amani. Mungu sio kichaa alipoweka boundaries, mipaka. Ameweka kwa faida yetu. Katiba ya nchi ni mipaka. Mungu alipomaliza kuwatoa wana wa Israeli, amewapeleka nchi ya ahadi, kilichofuata ni kutengeneza mipaka. Mtu wa jirani yako usifanyeje, yote Kumbukumbu la Torati ni mipaka inawekwa. Kwa hiyo anamwambia Adamu, ukila unakufa hakika, ukiruka mpaka unaondoka. Ndio maana watu wanaandikaga nyumba hii inalindwa na mbwa wakali. Ukipita mbwa akikutafuna ni sawa. Kwa nini wanaweka yale mabango, nyumba hii inalindwa na mitambo ya electronics nini na nini? Kwa nini wanaweka? Ukigusa waya ukapigwa shoti, lile bango liko pale. Kosa ni wewe, umeenda nyumba ya watu bila ruhusa. Ninapoongea hivi kuna watu wamepigwa shoti siku nyingi hapa, wananiangalia kwa macho hivi, lakini wana shoti za kutosha kwa sababu wamevuka mpaka. Yaani wengine wameshachoka hapo. Ngoja nitawaambia. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia mpaka mwingine, Mhubiri sura ya 3, mpaka mwingine. Mhubiri sura ya 3. Mnasoma wenyewe, mimi sisomi. Kuanzia mstari wa kwanza, 1 2 3, twende.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya
Aha. Kwa hiyo kuna mambo yana wakati wake kufanya, si ndio? Na kuna mambo ni mazuri lakini sio majira yake. Naomba mnisikilize, mnanipata? Kuna mambo kwa kila kuna na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kuna mambo nikiyafanya wakati fulani ni sawa, kuna mambo nikiyafanya wakati fulani pia sio sawa, kwa sababu naenda kinyume na majira hayo, sio wakati wake wa kufanya. Mstari wa 5, eh? Soma.
na wakati wa kutokumbatia.
Naomba tulia. Sema mwalimu anapiga gia ya 3.
Mwalimu anapiga gia ya tatu,
Wakati, hebu sema wakati.
wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia.
Naomba naulize swali. Nyinyi mpo kwenye wakati gani kati ya huu? Kukumbatia. Niona
Kutokukumbatia.
Wewe, uko kwenye nyakati gani? Acha ile, uko kwenye nyakati kuto kukumbatia. Dada, sasa mbona mnakumbatiwa? Jamani, mbona mnavuka mipaka? Jamani, mnaamini Biblia nyie? Biblia Mungu, neno la Mungu. Wakati wa kukumbatia na wakati wa
Kutokukumbatia.
huu wakati hauruhusiwi kukumbatia. Sema amen.
Amen.
Huu wakati hauruhusiwi kukumbatiwa. Sema amen.
Amen.
Kama unakumbatiwa na kukumbatia wakati huu, unahitajika viboko vya kutosha kabisa, maana unaenda nje ya mipaka. Sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Na nikuhakikishie utakula matunda ya kuvuka mpaka. Uitikie amina usiitikie, utakula matunda ya kuvuka mipaka. Hairuhusiwi. Mimi naruhusiwa, ndugu zangu, naruhusiwa kukumbatia masaa 24, siku 367, miaka, naruhusiwa kukumbatia.
Amen.
Wewe uruhusiwi. Tikise mwenzako, mwambie uruhusiwi. Mwambie waachie kina Kanuti, tikise. Mwambie mwachie Kanuti na Ana, mwambie. Ndugu yangu, mimi nimeoa nikiwa na miaka 30. Nisikilize. Nimeoa nikiwa na miaka 30. Hatuogopi kusema hivi mbele za watu na kila mahali. Nilivumilia miaka 30. Sikutaka mpaka, sikusogea kabisa.
Amen.
Waulize wote niliosoma nao wananijua pale. Ulikuwa mpaka sasa hivi huwezi ukaja ukanirukia ukanikumbatia. Mimi unikumbatie? Mchezo nini? Huu mwili ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya Anastasia, mtu mmoja peke yake. Kwa kila mtu anakuja anakukumbatia, anakubusubusu. Wewe acha mchezo. Acha mchezo. Weka mipaka, sema amen. Weka mpaka.
Amen.
Hata kama ni mwenyekiti wa parokia, hata kama ni mwenyekiti wa fellowship, mwambie no, kuna mipaka yangu, usivuke hapo, usivuke hapo. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Soma mstari wa 8.
Amen.
Soma wa 8.
Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia.
Nyinyi mko wakati gani? Wa kuchukia. Huruhusiwi kumpenda mtu yoyote sasa hivi. Chukia wote. Haya, mkasema mwalimu, oh, Mungu amesema tupendane. Na kuambia wakati wako wewe ni kuchukia sasa hivi. Hakuna cha nakupenda, I love you, sijui nakusimia, hakuna sasa hivi. Sasa hivi ni kusoma peke yake, sema amen. Huu ni wakati wako wa kusoma na kumtafuta Bwana na kwenda fellowship na maombi peke yake. Mambo ya mapenzi hakuna kabisa kuabudiwa. Funga leo katika jina la Yesu. Huu ni wakati wako kuchukia. Ukimwona mtu mwambie ninanuna, nuna kabisa. Na kama mtu hapo ameshaanza kuambiana na kupenda, sio wakati wako. Nasema sasa nitampata wapi? Subiri wakati wako.
Amen. Amen.
Mimi nilikuwa nasoma, kazi ilikuwa moja. Nilikuwa mratibu wa fellowship chuo. Nasoma Ardhi University na kama Bible Hostel. Kazi yangu ilikuwa moja, kusoma na fellowship. Niliwaambia siku ile, kama nimehudhuria, nimekosa fellowship miaka yote 4. Fellowship chuoni sijui. Sikuwa na girlfriend miaka yote 4 ya chuo. Nilikuwa na mmoja akaniacha.
Amen. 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 Yes, hallelujah. Amen.
Basi wache, tutakuja kuongea siku. Mwaka wa tatu nilishausema. Anasema nilisema nusu. Hata sio leo. Lakini kweli focus. Sikutaka kuharibu maisha. Huko hapa dada, first year boyfriend.
Moja. Sema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Unajua maana yake nini? Dada, ukipata mimba sasa hivi ukiwa mwanafunzi, hiyo inaitwa dhambi na itakutesa. Ukipata mimba ukiwa umeolewa, hiyo inaitwa baraka.
Amen.
Unanisikia unavyoniangalia? Ukipata mimba, ukimpa mdada watu mimba sasa hivi, hiyo ni laana, umejilaani. Ukioa afu macho yako yanaonyesha kitu fulani. Unahitaji msaada, nitakuombea baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Hamna shida, hamna shida. Kuna kitu kina ana nani utaniona. Tumsifu Yesu Kristo. Ukipata mimba ukiwa chuo sasa hivi ni laana. Sio kwamba hilo jambo ni baya. Umevuka mpaka. Ukipata wakati uko kwenye ndoa ni jambo la kusherekea. Sasa vijana sasa hivi wengi wamevuka mpaka. Uongo au kweli? Yes, ni kweli au unaongea tu story? Sasa umeona kweli eh?
Ndio.
Na wengine wako hapo wananishangaa. Leo nitaomba maombi ya kuvunja mahusiano yote maovu. Utaona. Msome.
Amen. Amen.
Mtashangaa nakuja kuhubiri wainjilisti nani? Wa karismati kabisa wengi naongea hili somo. Utashangaa. Kuna shida mahali. Ndugu yangu, ukitumia uhuru wako wa kuchagua ukavuka mipaka, matokeo yake utakufa.
Hakika.
Kitakachokuua sio shetani, ni kuvuka mpaka. Akikwambia kuna mbwa mkali, benki ina walinzi, ukavuka ukaingia ukipigwa bunduki, shida ni wewe, umevuka. Wale watu wanaouza pombe wanasema, na kwa nasikiliza tangazo muda si mrefu, anasema kinywaji hichi hakiuzi kwa watoto chini ya miaka Hiyo ni mipaka, huo ni mpaka.
18.
Wengine wote kunyweni, watoto miaka 18 usinywe, huo ni mpaka. Uasherati, uzinzi, neno la Mungu linakataa, nimeshasema kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Biblia inasema utakufa.
Hakika.
Lenyewe linaitwa tendo la linafanywa na wewe.
Ndoa. Ndoa.
Mbona una ndoa? Hebu mgeukie mwenzako, mwambie wewe, mbona huna discipline? Wewe una ndoa, Mungu mgeukie. Mgeukie, nakwambia mgeukie. Mtikise tikise, mwambie vipi? Mbona wewe una ndoa? Mbona sikuelewi elewi? Wewe una ndoa wewe? Jamani, subirini vijana. Nawaambiaga vijana, hakuna raha. Ngoja ni wa-inspire kidogo. Hakuna raha kama unaenda honeymoon na rafiki yako hamjuani, unaenda kujuana honeymoon. Sasa wewe unaenda honeymoon kufanyaje? Wewe mzoefu hivi, macho yamejaza kabisa. Mzee unaenda kufanyeje?
Je, unaenda kufanyaje? Unaenda kufanyaje yani?
Watu wananuna leo, hautoka hapo, subiri mpaka ulizania nakuja kuongea tu kubarikiwa, kuinuliwa, utafanikiwa sana, utainuliwa mjini, utafanikiwa wakati mambo ni mabaya.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tutaenda kumwomba Mungu hapa na tutazungusha mipaka. Mungu atusaidie, sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Amen. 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 Amen.
Sasa vijana siku hizi nilisema wamewekewa maboksi. University of Dar es Salaam mnayo? Ardhi wanayo, ardhi tumeona. Ardhi yako ya kutosha, ofisini kwangu yapo. Kwa wanawake nimeyaona, kwa wanaume nimeyaona. Survey pale stendi nimeona. Pale watu tunapochukulianaga kituoni pale, Logino pale, kituoni pale panaitwaje? Rufungira pale lipo. Sasa hawa ni vijana Hana mipaka. Analetewa mpaka na kondom kwenye chumba cha chooni, kwamba anasema chukua sana bila malipo. Jamani, sana unaenda kuifanyia nini? Nisaidieni. Wewe unayekuaga pale uliochukua unaenda kufanya nini? Sasa hawa vijana wa miaka hii hawana mipaka yao, watapona kweli? Juzi nilikuwa safarini na mtu mmoja namheshimu sana, akatoka tulikuwa tunalala chumba kimoja. Sasa tulienda mahali kwa kuna kitu akaniambia nikitafute kwenye begi, akawa ametoka. Nilipokuwa natafuta begi nikakuta kondom. Kweli hajaoa na ni mtumishi. Mpaka sasa sijamwambia. Yaani siwezi kumwambia sababu najisikia aibu. Hivi nitamuulizaje? Ataniambia hii ilikuwa kwa ajili ya kukorogea chai. Sijui ataniambia ilikuwa ya nini. Nawaambia ukweli, nimekuta kwenye begi kaihifadhi vizuri. Ni mpendwa, mhubiri mzuri, akiruka juu mapepo anaanguka, lakini kuna kakondo nikakuta. Sasa sijui iliangukia bahati mbaya au sijui ameweka ya kukorogea chai. Mimi sijaelewa mpaka sasa, na sikutaka ajue. Sijataka ajue kabisa. Na kuna watu wako hapa wanazo kwenye mabegi. Na ni wapendwa. Mwambie mwenzako, unajua mipaka yako? Mimi nawaambia haya mambo yamekuja kuua vijana. Haya yamekuja kuua vijana. Miaka michache ijayo sijui kama tutapona. Kama uko hapa hujaweka mipaka, umeenda na maji. Mimi nakwambia huu ni mkakati wa kuzimu. Punguza kidogo sauti, punguza kidogo, lakini uendelee. Stop. Usije zaidi ya hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ni mpaka mwisho. Mwisho. Mithali 6:23. Naomba msome alafu najijibu wenyewe. 1 2 3 twende. Yeah.
Je, waweza kuweka moto kifuani na nguo zako zisiungue?
Jibuni. Ngoja kwanza. Upande huu mnasoma hapo wanajibu, sawa? Alafu hapo watasoma hapo wanajibu kwa sauti. So kule 1 2 3 twende. Haya, hapa soma tena, soma hao wajibu.
Hapana.
Muulize mbona wewe unaweka? Sasa ni Biblia hii, sio mimi. Anasema hivi, ndivyo alivyo mwanaume sio mwanamke alalaye na mke wa mwenzake, alalaye na mtu na mwanamke mwenzake, yoyote anayemgusa mwanamke huyo hataacha kuadhibiwa. Na nao mikono. Leo kama sitapata watakatifu wachache hapa ambao watasema kuanzia leo sitaweka kaa la moto kifuani mwangu, sitahubiri. Na nataka watu wakavunje mahusiano usiku huu wa leo, wakasema no, mimi namtumikia Bwana. Unaweka makaa ya moto, lazima utaungua. Sio nini? Ni Mungu. Rudieni tena. Haya, kwa ndio hawa watajibu. Soma.
Je, waweza kuweka moto kifuani na nguo zako zisiungue?
Haya, soma na wewe hiyo. Hapa, hawa wanajibu. Wanaomba usije ukaite starehe, sema kukanyaga moto. Sema jamani, twende tukakanyage moto. Twende tukakanyage moto. Tukungue kabisa. Lakini hili jambo nikifanya na mke wangu sasa hivi ninaporudi, hamna wala hamna cha makaa ya moto. Ni starehe, jambo jema. Subiri. Tena itakuwa unionee wivu. Mipaka, sema mipaka. Tikisa mwenzako mwambie mipaka. Use na kulia mwambie mipaka. Usiangalie chini ufanye kama hujui wakati wewe. Mtu aziniwe na mwanamke, sio Kwenye discussion marafiki zako, sijakwambia ukose uwe na marafiki, lakini chora mstari. Wanaume kama ni msichana wakikuona wajue kwa huyu dada mwisho ni hapo. Mnanisikia? Mimi nashangaa sana. Yaani mwanaume anakuja na kukumbatia. Unacheka. Charismatic. Kweli. Chora mstari. Tutaongea, tutabadilishana mawazo, usivuke hapo. Ukivuka hapo kuwa mbovu. Mnanisikia? Haya mambo yanatakiwa ufundishwe ukiwa darasa la pili. Ni makosa kweli tunawafundisha chuo kikuu. Sababu wengi mmeshavuka mipaka. Mnaniangalia mmeshavuka. Chora, kachukue kalamu, kachukue wino, chora kabisa hapa mwisho. Sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake, bali yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake. Ikimbie. Mithali 6:32 anasema mtu azinaye na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo muangamiza. Matukio ya kuvuka mipaka, mimba kabla ya wakati. Nimeshaelezea malezi ya watoto. Mimi na watoto wengi wa kiroho, watoto wa miezi ambao wamezaliwa na wa charismatic, wainjilisti wenzangu wamevuka mipaka, wana watoto. Kazi sasa kuanza kusomesha, sababu ya kuvuka mipaka. Watoto yatima mnaona mabarabarani, ni watu wamevuka mipaka. Unaanza kubebeshwa majukumu. Wewe ni mwanafunzi na kuna mwanafunzi unasomesha. Bado huko kwa mama unalishwa na baba, na wewe una baba, na wewe unaitwa baba. Unaanza kulea mtoto, mama unaitwa mama, na wewe bado kuna mama yako anakulea. Pesa, mzee, pesa lazima uanze kutoa. Magonjwa yanaanza kupatikana. Unaishia huko hivyo. Leke inaendelea umekamata kichwa hivi. Yeye tayari, huyo tayari alivuka mipaka. Tumsifu Yesu Kristo. Mawazo chungu mzima. Huyo amechora mpaka wake. Haionekani vizuri ila anazungusha. Kaka, hapo usivuke. Nataka watu wachache leo wachore kabisa, waseme hapa, hapa usivuke. Vingine vyote fanya, hapa usivuke. Hebu sema hapa usivuke. Sema hapa usivuke. Hapa usivuke. Ambao alijua mipaka yake kwenye Biblia ni Yusufu. Nataka tuombe hapa dakika chache. Mwanzo sura ya 39 anasema akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu. Sema yote. Sema yote. Akayaacha, akayaacha, akayaacha. Huyu ni nani? Nani aliyoyaacha yote? Eh? Mfalme, si ndio? No, no. Yule baba wa Potifa ni mfalme, ni mfalme. Akamwambia, bana, sijaona kijana kama wewe. Kila kitu na kukabidhi wewe. Asante, nimeshaona kuna watu wanatuma message kuvuja mahusiano. Asante. Aha, sasa sio wewe bana, sio wewe. Huyu anaandika mstari wala.
Amen.
Nakutania. Okay. Ala basi sio wewe. Nataka tumsifu Yesu Kristo. Mfalme alipomuona huyu kijana Osman akamwambia, akayaacha mambo yote, sema yote.
Yote.
Akayaacha mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Wala hakujua habari ya kitu kingine chochote ila hicho chakula alichokula mfalme. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Usawa, ameacha yote. Nitakuonyesha Wakarismatiki wanavyotafsiri na Wakatoliki huu mstari. Akayaacha yote.
Na mke pia. Yaani wao wanadhania yote na mke. Wewe niongee kweli. Ikawa baada ya mambo haya, mke wa bwana wake akafanyaje? Akamtamani, akamwambia lala. Ngoja niwasaidie. Mimi najaribu kujiweka vizuri kwamba nitashangaa sana kama msichana mkarismatic alafu vijana wa kutamani, nitashangaa. Lazima wanahitaji kuombewa. Yaani msichana mkarismatic, umejaa Roho Mtakatifu, unamsifu Mungu, una Biblia, utamaniwi, una pepo. Lazima wakutamani. Kaka wa Kikatoliki, kaka mkarismatic amejaa Roho Mtakatifu, ni MC, ni mhubiri, anahamasisha mambo, wasidada wasikutamani, njoo nikuombee kabisa maombi.
Amen. Amen. Amen.
Mimi wakati nasoma, kama kuna msichana alikuwa anitamani, aisisi, nilikuwa smart darasa zima kuliko wanaume wote, smart. Siku hizi ndio niko rafu, lakini nilikuwa smart. Huwezi ukanikuta kwa chochote. Ulikuwa unanikuta kwenye dhambi. Smart kichwani niko sawa. Nguo nilikuwa na matai, siuonyesha siku ile tai, siku ile pale. Ulikuwa na tai au na nani? Hakuwa na tai. Nilikuwa smart kuliko, yani lazima akichaguliwa kijana mmoja ilikuwa ni mimi. Nawaambia kweli, muulize watu tuliosoma nao. Wale wanawajua kina Neema watawaambia. Jua mipaka yako. Si kama mnanielewa. Watakutamani kwa sababu uko smart. Watakutamani kwa sababu una Mungu. Usije ukaacha ukakubali kutamani ukaanguka. Kutamaniwa lazima kutamani. Kuanzia leo kama ulikuwa hujui, wanapokusumbua sana kwa sababu uko smart, unampenda Mungu, you are beautiful, you are handsome, you are yote unayo kwa sababu ya
Yes, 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 yes. Amen.
kutamaniwa sio mbaya. Kinachosababisha kutamani ni hizo sifa ulizonazo. Sikia anayejua mipaka. Mstari wa 8 akasemaje? Akakataa. Hapa ndio kwenye shida. Wewe unatamaniwa, hawajui wanakutamani kwa sababu ya ulivyo, unavyopanga mambo yako, ulivyo smart na time, unakubali. Kutamaniwa sio mbaya. Kama hujatamaniwa uje nikuombee kabla sijatoka hapa. Lakini tambua mipaka. Lakini akafanyeje? Wewe wanakutamani unapitiliza. Aisee wamenipenda. No, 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 no. Haujajua mipaka. Ndio maana nimesema aisee, siku hizi toka nimekuja charismatic watu wananisumbua sana. Safi sana. Kwa nini wasikusumbue wakati uko smart? Na mimi nawajua fellowship ya chuo kikuu pale nakumbuka. Kuna jamaa alikuja rafiki yangu, sasa anatoka hapa, lakini lecturer wa chuo fulani sasa hivi. Alikuwa anamfuatilia dada yangu mmoja, alikuwa ni katibu, mimi mratibu. Amemfuatilia toka form 6, walisoma naye. Dada akakataa. Jamaa akaja fellowship ikabidi aokoke. Ni rafiki yangu, ngoja kwanza, ni rafiki yangu nimesoma naye 5 na 6. PDM3 wote tunasema. Akaja akana nyanyua mikono. Tunakuabudu Bwana. Anakaa mbele pale. Baba, wewe ni baba, anatoa sauti kubwa ili dada amuone, huyu naye. Kumbe wala msanii. Akaingizia sasa, dada vipi bana nini, akaanza kumtongoza. Yule dada alikuwa anajua mipaka yake. Nawatafuta wa dada fellowship siku hizi. Alikuwa anajua mipaka yake. Na yule dada alikuwa rafiki yangu kweli, tumekaa naye, tunasali naye, sijawahi hata kutongoza, yani hata kujaribu. Mipaka tulikuwa tunajua fellowship kwamba wewe ni mratibu, mimi ni katibu, mwisho. Jamaa akaokoka kabisa, kumbe anamtafuta yule dada. Akinyanyua mikono ananyanyua, anataka ipitilize mpaka juu. Ananyanyua juu kabisa. Na sauti anaimba sauti ya juu kuliko wote. Ili dada atakaa kule nyuma aseme ache kuna ujanja hapa. Long story short, akamtongoza, nilisoma hiyo message. Dada akamkataa. Akatafuta festia, na waambia ukweli wa Mungu. Ile message nilisoma, alimwandikia dada akasema kwendeni zenu huko charismatic, mnajifanya mmeokoka okoka, hakuna cha wokovu wala nini. Akamkamata dada wa Festia akampa mimba. Nawaambia, of course ndio mke wake mpaka sasa, lakini akampiga mimba Festia. Kwa hiyo kuna watu wako Usizanie wanamtaka, wanakupenda tu ulivyo dada, unavyochana. Najua nyinyi na nyinyi walokole mnapendeza sana sasa. Yaani mnakuwa wazuri sasa. Hebu jipigeni makofi bana. Mnapendeza sana. Lakini tambueni nini? Sema mipaka. Asivuke hapa. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, si anajua mipaka. Someni wenyewe, someni. Tazama nini? Bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani. Na vyote alivyo navyo ameviweka mikononi mwangu. Anajua mipaka. Kuna vitu ameviweka hapa, ameniambia nisifanyeje? Nisivuke. Soma mstari wa 9. Hakuna mkuu. Ila wewe. Hajanizuia kitu chochote ila wewe. Anajua mipaka yake. Karismatic hawajui. Hawajui. Yaani Tanzania kila mwanaume ni wa kwake. Yaani sijui mkoje. Hamjui mipaka. Hakunizuilia kitu chochote ila kwa maana wewe anajua mipaka. Pigeni makofi hata kumwonea wewe. Ila wewe kwa kuwa nifanyeje? Hapa naogopaga kusoma. Hebu someni.
Ufanye ubaya
Nyie mnautaga ubaya? Nyie mnautaga. Wanahitaji vijana. Starehe, eh? Wanaita kula uroda, eh? Sema bana, msifanye mjui, mnaona hivi nini? Wanahitaji kula bata, sukari. Yaani mwenzenu wanajua mipaka, anaita ubaya, wao wanaita kula uroda. Tuone mjanja ni nani. Yaani mtu anaita ubaya huu, malizia huu Wao wanaita starehe.
kubwa.
Naomba kuanzia leo ukiamua kuvuka mipaka, wakati mnaambizana tukutane guest ya 60, chukuaneni, sema twende tukafanye ubaya mkubwa kuliko wote. Usiite starehe. Usifanye kosa mkarismatiki, wewe ambao sio mkarismatiki kuita starehe. Sema twende tukamkosee Mungu kuliko kitu kingine chochote. Unanisikia? Unanisikia? Unamwambia je, mpenzi, twende tukafanye jambo la aibu kuliko mambo yote duniani. Ubaya huu mkubwa. Usiite starehe. Charismatic. Hebu mtikise mwenzako, mtikise, mtikise. Mwambie usiite starehe, ni ubaya huo. Mimi nawaambia ukweli, viongozi mlioko hapa na watu wengine, mkiweza kuvuka kwenye hili eneo, tunapata watakatifu kwenye kizazi. I have experience, nina experience, naongea na experience. Usifanye kosa kuita ubaya huu starehe, usije ukafanya kuanzia leo. Hata mnapochati kwenye simu sasa hivi, mwambie se weekend twende tukafanye jambo la aibu. Usiseme starehe. Mnanisikia? Naomba jamani muwe waaminifu kwa wana waambia. Ukiita ubaya hutaenda. Nyie mnaenda kwa sababu mnaita starehe. Hii sio starehe. Angalia kijana mwenye akili anajua mipaka. Ukioa uite ubaya. Kabla hujaoa ita ubaya. Naomba niwape hili jina leo. Ningetakuwa mnilipe kwa ushauri naye wapo kabisa. Cheki mwanaume anavutwa kwa nguvu. Mwanaume kizazi Agano Jipya, mwanaume mkarismati anavutwa. Sisi kitu. Janaume linakimbia, linajua mipaka yake. Wanaume, haya hapa. Kimbia. Jamani linakimbia, angalia. Linakimbia, linakimbizwa. Linakimbizwa lenyewe linakimbia. Linasema no, mipaka yangu naijua. Mimi nimeitwa, ninakwenda kuwa waziri mkuu. Huwezi kuua ndoto yangu kabla ya wakati. Anakimbia. Haleluya. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Kama santa baba. Anajua mipaka yake. Muone ni mjinga lakini ana ndoto.
Acha wakuone una girlfriend, acha wakuone una boyfriend. Miaka michache ijayo tutaona tofauti kati yao na wewe. Haleluya! Miaka michache ijayo. Jamaa anakimbia mpaka anaacha na nguo yake, analala mbele. Nini? Ana ndoto. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Niwaulize, wanaikimbilia au wanaikimbia siku hizi? Tutaona mjanja ni nani? Dogo akakimbia. Kijana Mkatoliki mkarismatiki, lazima ujue mipaka yako kama kiongozi, kama mtumishi, kama dada, kama kaka. Kuna mambo vijana wengine wanawafanya, wewe hutaki kufanya. Sio lazima uyafanye, lazima uset boundary. Hapa sitavuka. Mungu ninaomba unisaidie. Sijui kama kuna ombi nilikuwa naomba kabla sijaoa kama hili, sijui. Nilikuwa naona aibu, nilikuwa nawaza nikikaa naangalia uwanja wa taifa umejaa. Unajua kuna ndoto mimi nimekamatwa nikiwa mdogo. Kuna mambo nayaona. Nimeanza kuongea mambo uwanja wa taifa kabla tujaanza kwenda uwanja wa taifa. Si ndio mnakumbuka Musa? Haya mambo nilikuwa nayaona. Nikasema Mungu, siku nimeanguka. Ninaomba unisaidie. Nisije nika, sababu nilijua ukifanya one mistake one go. Kuna charismatic wengi wamerudi nyuma, wengi wamekimbia fellowship. Sio kitu cha kuchekea. Kama una ndoto na baba na ukija, mimi hata mpaka sasa tuna fight, sio kwamba kirahisi. Kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia kabisa, mtumishi, naomba unionyeshe. Anajua nimeoa. Anajua kabisa nimeoa. Na anamjua mke wangu. Usizani ananitafuta mimi. Anatafuta kilichoko ndani yangu. Nikimkubalia anaenda kutangaza yeye kwamba huyu mtumishi alilala na mimi, na tatizo anapata mimba siku hiyo hiyo. Ndio tatizo, hata kama sio siku zake. Kinachotafutwa nini? Kilichoko ndani yako. Mimi nakwambia mpaka uje ku bounce back